Hii ni K News Habari.
Tumeweza kufanikiwa kuwakamata watu 10 ambao ni Isaya Julius, Asheri Geoffrey, Gisbert Mchiro, Jamson Fla, Emmanuel Joseph, Brighton Mkonda, Salumu Msanja. Wote hawa ni wakazi wa Itumbi pamoja na Zawadi Mwapashi na Emmanuel Frenki, na hawa pia ni wakazi wa Matondo. Hawa walipatikana kwa tuhuma za kukutwa na bangi debe 2, kete 292 na gramu 30. Utaratibu unafanyika wa kufikishwa mahakamani muda wowote kuanzia sasa hivi. Kama mnavyofahamu, madawa haya ya kulevya kwanza yanaathiri kichwa cha binadamu, lakini pia yanafifisha nguvu kazi ya taifa, na hivyo tunakuwa na watu ambao ni tegemezi, lakini pia tunatumia gharama kubwa sana kutafuta madawa ya aina ya methadone kuweza kuwapa, na serikali inatumia gharama kubwa sana kuagiza haya madawa ili waweze kupewa na kuweza kurudi kwenye hali ya kawaida kama binadamu wengine na kujumuika na jamii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa wale ambao wanaendelea kutumia haya madawa ni vema sasa tukaacha kipindi hiki, kwa sababu sisi hatutawafumbia macho, tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha mahakamani. Lakini wajue kabisa kwamba tunapowakamata kwanza wanaacha familia zao, lakini pia hizo familia wanazoziacha tena zinakuwa ni tegemezi. Kwa hiyo unaona ule mnyororo wa umaskini tunautengeneza pasipokuwa na sababu za msingi. Niombe sasa wananchi pia waendelee kutupa taarifa kwa wale wote wanaojihusisha na kilimo hiki cha madawa ya kulevya, lakini na wale wote ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu waweze kutupatia sisi jeshi la polisi tuweze kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Hii ni K News Habari.